Na Mtume siku moja aliota ndoto kabla ya kifo chake. Faraa aswirataini baina yadai, akaona bangili mbili za dhahabu kazikamata mikononi mwake. Bangili zile zilikuwa talma, zinamemetuka kwa sababu ya uzuri wake wa dhahabu. Alipokuwa na dhahabu zile akazitupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuzitupa kwake masahaba wakamuuliza, kwani ndoto hii ya Rasulullah inamaanisha nini? Mtume akawaambia, innaha kadhabun, ndoto hii inamaanisha kwamba wapo watu wawili waongo, kadhabani, watakaochomoza katika ulimwengu huu na mimi niko hai, yaddauna nubuwa, watakaodai kwamba wao ni mitume, wa ana al-aqibu fala nabiyya ba'di, na mimi ndio wa mwisho, hakuna mtume baada yangu mimi. Lakini ndoto niliyoiona inamaanisha kwamba wako watu watakaodai utume baada yangu mimi, au pamoja na mimi sasa hivi nipo, watadai utume huo. Ndio maana ya bangili mbili zile. Mtume anasema arruya min Allah, ndoto mara nyingi ni message kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu utakapoona ndoto jua kwamba ina maana yake ile ndoto. Kwa hiyo Mtume akasema, man raa ahadukum ru'yan yuhibbuha, atakayeona mmoja wenu usiku ndoto ambayo ni nzuri kaipenda. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu Waislamu, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ndiye tunayemueleza katika historia tukufu hii, na tumekwisha kushuhudia pamoja na Waislamu wote khutba ya Abu Bakr as-Siddiq na siasa yake aloazimia kuipitisha katika umri atakaoishi ndani ya ukhalifa baada ya Mtume. Na tunaona kwamba tukio kubwa alilolifanya Sayyiduna Abu Bakr ni tashyiru jaishi Usama, tasyiru jaishi Usama ibn Zaid, ni kulipeleka kama ilivyopangwa jeshi la Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, wa qitalu almurtadin, na kuwapiga vita wale wote waliortadi wakagoma kutoa zaka baada ya kifo cha Mtume, wa qitalu alkadhabin, na kuwapiga vita wale wote waliodai utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana hadithi ambayo kasema, ana al-aqibu fala nabiyya ba'di, ana al-aqibu fala nabiyya ba'di, hakika mimi ni wa mwisho, hakuna mtume baada yangu mimi. Faman idda'a an-nubuwata ba'da Muhammadin faqad kafara, mtu yoyote atakayedai kwamba ni mtume baada ya Muhammad kisha kufuru, kisha toka katika Uislamu. Na mtume kaambiwa katika suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad aba ahadin, baba wa yeyote, min rijalikum, miongoni mwa vijana wenu, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Alivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume, la nabiyya baadahu, hakuna mtume mwingine baada yake. Atakayekuja akasema ana nabiyun baada Muhammad faqad kafara bihadha alkalam. Yeyote atakayetoka akasema yupo mtume baada yake Muhammad na ni mimi, kisha kaidi maneno haya yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu na kisha ingia katika ukafiri ambao hauna kiasi cha ubaya wake. Na mtume siku moja aliota ndoto kabla ya kifo chake. Faraa aswirataini baina yadai, akaona bangili mbili Za dhahabu kazikamata mikononi mwake. Bangili zile zilikuwa talma, zinamemetuka kwa sababu ya uzuri wake wa dhahabu. Alipokuwa na dhahabu zile akazitupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuzitupa kwake masahaba wakamuuliza, kwani ndoto hii ya Rasulullah inamaanisha nini? Mtume akawaambia, innaha kadhabun, ndoto hii inamaanisha kwamba wapo watu wawili waongo, kadhabani, watakaochomoza katika ulimwengu huu na mimi niko hai, yaddauna nubuwa, watakaodai kwamba wao ni mitume, wa ana al-aqibu fala nabiyya ba'di, na mimi ndio wa mwisho, hakuna mtume baada yangu mimi. Lakini ndoto niliyoiona inamaanisha kwamba wapo watu watakaodai utume baada yangu mimi, au pamoja na mimi sasa hivi nipo, watadai utume huo. Ndio maana ya bangili mbili zile. Mtume anasema arruya min Allah, ndoto mara nyingi ni message kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu utakapoona ndoto jua kwamba ina maana yake ile ndoto. Kwa hiyo Mtume akasema, man raa ahadukum ru'yan yuhibbuha, atakayeona mmoja wenu usiku ndoto ambayo ni nzuri kaipenda, falyahmadillah, na amshukuru Mwenyezi Mungu, waliyasalillaha tahqiqaha, na amuombe Mungu kwamba ndoto ile iwe kweli. Sema ya Rabbi, kama ndoto hii ulionionyesha katika usingizi ifanye iwe kweli. Na atakayeona mmoja wenu ndoto yakrahuha, anayoichukia, basi Mtume anasema falyattafil, avivie katika mkono wake wa kushoto thalatha marrat, mara tatu, waliyastaidha billahi minha, na aombe Mungu amwepushe na ndoto ile ilivyokuwa mbaya, fa innaha la tadhurru, ndoto hiyo haitomdhuru kwa kuomba vile. Kwa hiyo ruya min Allah, ndoto ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu na ndoto chafu zinatoka kwa shaitani. Kwa hiyo Mtume kaiawili ndoto ile kwamba wapo watu wawili watakaotoka kwa kudai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli kama tulivyozungumza, alitoka Aswadul Ansiji. Huyu bwana Waislamu alikuwa ana uyun, majasusi wake, anawapeleka kila mahali katika mji, wanachukua habari na information zote wanazikusanya, wanamletea Aswad. Alikuwa akipenda kujifunika uso wake, hataki kuonekana na mtu, kwa kushatikia ule utume wake zaif apate kuonekana mkweli. Kwa hiyo wale walikuwa wakichukua habari katika zawaya ya miji wakimletea. Sasa wakiambiwa kwamba mtu fulani ana shida fulani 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 fulani, na mtu fulani matatizo fulani fulani fulani. Sasa yeye anatuma, anaambia watu mleteni mtu fulani. Wale information washaleta kwamba huyu mtu ana matatizo haya, atakapoletwa mbele yake Aswad anamwambia wewe una matatizo fulani. Unasema ndio. Umejuaje? Anaambia Mungu kaniletea wahi, kisha anaambia kwamba wewe tatizo lako ni kadha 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 kadha. Na yeye alikuwa na mali pale pale, kama ni pesa anampa, anamwambia chukua, ondoa matatizo yako. Anamwita na mwingine, wewe una matatizo kadha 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 kadha. Anambia wama adrak, umejuaje habari hii? Ana nabii, nimemtume. Unaniuliza nimejuaje? Allahu yuhi ilai, Mungu ananiletea wahi, kwa hiyo ninajua matatizo ya watu wangu wote. Kwa hiyo watu walipokuwa wajinga, wengine wakafuata rai ile, wakashadidi kwamba huyu atakuwa mtume tu, hakuna zaidi. Aswad akawa na fitna kubwa, kaingia katika miji ya Ghatafan, akawateka akili watu wale, kaingia mpaka akaingia sasa katika nchi ya Yemen. Na Yemen kulikuwa na bwana mmoja Mkisra alikuwa akifuata daula ya Fursi, jina lake lilikuwa kiitwa Badhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa da'wa Badhan, akakubali kusilimu. Baada ya kusilimu akamwambia, wewe utakuwa kiongozi wa nchi hii, kwa sababu ya Uislamu wako sikuondoi, endelea na dawa. Badhani akaendelea na dawa. Alipokufa Badhan, akamtawalisha mtoto wake anaitwa Shihru ibn Badhan. Ndio kule Yemen kuna mantiqa tusamma mantiqatu Shihr, pale ni jina la Badhan ambaye mtoto wake likiitwa Shihr.
Sasa Aswadul Ansi na uovu wake akaingia mpaka Yemen. Yemen imegawika, kuna Janubi Yemen na Shamalu Yemen. Aswadul Ansi kazivuruga zote Yemen mbili hizi mpaka zikamfuata, kaingia katika mamlaka ya Shehri, kamuoa Shehri, kisha kamchukua mkewe kwa nguvu akamuoa yeye, akafanya ufisadi wewe. Kukawa kuna sehemu inaitwa Maarib, Yemen kuna mji unaitwa Maarib. Pale Mtume alikuwa amemweka Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akamwambia Abu Musa, hukumu baina ya watu kwa uadilifu. Kisha akamwita Sayyiduna Muadh ibn Jabal, akamwambia Muadh ibn Jabal, wewe utakuwa mufti na utakuwa dai katika wilayati zilizokuwa ndani ya Yemen, kazi yako kufanya da'wa tu. Sasa huyu Aswad akaingia ndani ya Yemen, Muadh ibn Jabal akahisi hatari iko nyuma yake, akaondoka kwenda kwa Abu Musa al-Ash'ari. Wakakutana na Abu Musa kwamba waondoke Yemen kwa sababu miji ya Yemen yote imeshatekwa na wengi wote wamertadi kwa kumfuata Aswad al-Ansi. Wakaondoka Abu Musa pamoja na Muadh ibn Jabal wakaihama Yemen. Kisha alipotulia katika Yemen Al-Aswad al-Ansi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari. Mtume aliandika barua tofauti tofauti, akampelekea Muadh ibn Jabal, akampelekea Abu Musa al-Ash'ari, akawapelekea ghilmani waliokuwa vijana wa Kiislamu katika koo ya Wafursi walioslimu waliokuwa ndani ya Yemen. Baada ya kupata salamu zile, Waislamu wakawa ni wenye kuzitumia kwa kuwa Mtume kaandika ndani yake lazim auawe Aswadul Ansi, kwa sababu kadai kwamba ni mtume baada ya Mtume Muhammad, na kitendo hicho kinamkufurisha mtu kwa kukidai mubasharatan. Vijana wakatafuta njia ya kummaliza Aswadul Ansi, njia ikapatikana, na njia kubwa alikuwa mpangaji wake wa njia hiyo alikuwa Sayyiduna Fairuz ad-Dailami radhiyallahu anhu. Fairuz akawaita vijana wenzake wakapanga. Vijana wakatoa rai kwamba tuingie katika nyumba ya Aswadul Ansi, yupo mkewe ambaye mkewe yule kamchukua kwa nguvu kutoka kwa Shihr ibn Badhan, atusaidie juu ya kumuua jabari hili lilodai utume baada ya Mtume Muhammad. Wakaonana na mkewe, wakapanga, wakamuuliza mkewe, tusaidie katika jambo hili, tunajua kwamba huyu mtu kamuua mumeo na akakuchukua wewe kwa nguvu mwenyewe huku haraka, kwa hiyo kitendo alichokifanya ni kiovu. Irraiti, iwa utaona wewe ni vizuri haya, kwa hiyo tusaidie kumtoa mtu huyu katika nchi yetu. Mwanamke akasema, bal usaidukum ala qatlihi, bali mimi nitakupeni msaada juu ya kumuua huyo mtu. Sasa nipeni mtu alikuwa na akili, usiku aingie ndani ya nyumba hii, nitamwekea silaha pembeni, nitamfungulia na mlango aingie mpaka bedroom yake, afanye atakavyotaka kumfanya. Sayyiduna Fairuz ad-Dailami akasema, mie ndo nitakayefika. Kachukua tenda ile Sayyiduna Fairuz akaingia ndani ya nyumba usiku, akawa ni mwenye kutafuta silaha ilipowekwa, kaikuta silaha mahala pale, akagonga mlango, akakuta mlango tayari umeachwa wazi na mkewe Aswadul Ansi. Kaingia Fairuzi akamuonesha, anamwambia huyu hapa kalala. Mtume yuko katika usingizi wake, hajui kinaendelea kipi kinaendelea. Na Mtume anasema al-anbiya'u tanamu ainahum wala yanamu qulubuhum, mitume macho yao ndio yanalala, lakini nyoyo zao ziko macho, hazilali. Angekuwa mtume angejua leo hali itabadilika, lakini amezama katika usingizi. Sayyiduna Fairuzi ameingia na kisu chake kirefu, anasema fa ahwaitu ala shafiri halqihi, nikaanguka katika koo yake nikamchinja kama kuku. Fa akhadha yakhuru kama yakhuru thawr, ikawa anaunguruma kama vile ng'ombe baada ya kuchinjwa. Askari wake waliokuwa wa shakhsia mabodyguard wakasikia muungurumo si wa kawaida ndani ya rumu ya Aswad, wakatoka mbio, wakaja wakasimama mlangoni, wakamuuliza mkewe, Mkewe akamwambia, idhhabu rashidin fa inna nabiyya Allahi yuha ilayhi, nendeni zenu, mtume wa Mungu anapata wahi hapa. Akaambia mtume anapata wahi, huko kukoroma huko ni ishara kwamba wahi mzito. Wale wakaona kumbe mtume anapata wahi, wakaondoka. Kumbe ndo kishamalizwa. Angalia khutwa ilivyopangwa. Sayyiduna Fairuz ad-Dailami alipokikata kichwa kile, wafassala ar-ra's min al-jism, akakiweka mbali kichwa kutokana na mwili. Kisha usiku alikakisha panga kwamba atoe adhani. Ilikuwa hakuna tena adhani. Alfajiri akatoa adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wal insiyu kadhab. Katia na maneno yake. Baadaye watu wakasikia adhan, majeshi yake yakakusanyika mbele ya nyumba yake. Fairuz alikuwa na jeshi liko mbele, kakichukua kichwa kile cha mtume wao yule kakirusha mbele yao. Walipokuwa na kichwa kiko mbele yao, maalumati yani nguvu zao zote zikaisha, wakahama katika nchi ya Yemen. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaandikiwa barua kujulishwa kwamba hatari iliyokuwa inaenea katika nchi imeshakwisha kuzimwa na tushamuua Aswadul Ansi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukipokea kitabu au barua iliyokuwa imetumwa kwake, kwani watu walikuwa wametumwa walikuja na barua wakapita maziko ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuweza Bwana Mtume kuisoma barua ile, lakini usiku ule Mtume alitoa bishara akasema, laqad qutila albarihata alaswad, leo usiku kauawa Aswad. Mtume yuko pale na wapa taarifa zilizokuwa kule. Laqad qutila Aswad al-Ansi albariha, usiku wa leo kauawa Aswad al-Ansi. Qatalahu rajulun, amemuua mtu ambaye kwamba min baitin karimin wa min ahli baitin kurama, kamuua mtu kutoka katika nyumba tukufu na watu watukufu. Qatalahu Fairuz, faza Fairuz. Haya akasema Mtume, kamuua Fairuz, amefaulu Fairuz. Bwana Mtume akasema maneno yake. Kwa hiyo baada ya kifo chake Bwana Mtume, hawa watu wakarudi tena katika ridda, wakartadi tena kwa mara ya pili, na walikuwa wanaongozwa na bwana mmoja anaitwa Qais ibn Abdi Yaghuth. Yeye ndo alikuwa kiongozi mkubwa wa kuongoza jeshi hili la makafiri waliortadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abu Bakri hapa ndipo alipounda majeshi 11. Angalia tasawar Waislamu, kila jeshi likapelekwa mahali ambapo watu wamertadi kwenda kuwarudisha katika Uislamu na kufanya dawa. Sasa hapa Yemen akatumwa bwana mmoja anaitwa Umayya ibn al-Muhajir radhiyallahu anhu, akaambia we nenda kapambane na Aswad al-Ansi, kapambane na Qais ibn Abd Yaghuth. Ndo kaingia pale kairudisha tena Yemen kama ilivyorudi. Mpaka leo wanapatikana Waislamu, lakini ilikuwa hali mbaya baada ya mtume kufa Waislamu, kwa sababu Yemen nzima ile na mashariki yake na Bahrain. Bahrain wakati huo sio Bahrain hii ya leo kwamba ni Bahrain peke yake. Bahrain ni ile Bahrain nzima, Manama, kisha na Gulf hii nyingine jirani pale na Qatar. Hizi nchi nyingine nyingine zote zilikuwa zikiitwa Bahrain wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Palestine ni hii Jordan, na hii nchi waliiumba wakaitengeza wakaiita Israel, ile yote inaitwa Palestine, na Damascus huku kote kunaitwa Palestine. Kwa hiyo ni nchi ambazo zimekuja baadaye na zikapewa majina majina. Sasa Aswad alikuwa akishapata mizizi Yemen pamoja na Bahrain yote. Kwa hiyo shari hii ikaondolewa kwa fadla ya Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq na uwezo aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtume batil wa kwanza. Kisha wa pili alikuwa Musailimatul Kadhab ambaye nilikuelezeni jana habari yake. Tumemjua muuaji wa Aswad al-Ansi, muuaji wa Musailimatul Kadhab. Wanachuoni wanasema ilikuwa ishtirak baina ya Abu Dujana. Abu Dujana ni yule ambaye mtume alinyanyua upanga akasema, man ya'khudhu hadha as-sayf, nani atakayekuja kuchukua upanga huu bihaqihi, lakini kwa haki yake. Akija mtu kuchukua, mtume anaurejesha, anayonewa tena, man ya'khudhu hadha as-sayf bihaqihi, nani atauchukua upanga kwa haki yake? Akitaka kuchukua mtu anaurejesha. Mpaka alipokuja Abu Dujana akauliza, ya Rasulullah, wama haquhu, haki yake nini upanga huu?
Akasema an tadriba bihi aladuwa hatta ya'waj, upigie upanga huu kafiri mpaka upinde upanga. Tasawwar, upanga upigie mtu mpaka upinde upanga, pigo la aina yake. Abu Dujana akasema mimi ya Rasulullah. Bwana Mtume akampa, akachukua kitambara chekundu akafunga. Tasawwar, alimfunga kitambara juu ya kichwa chake, na makafiri wanaiga, wanaekti sinema zao, alafu wanafunga kitambara kwa wanaiga sunna zile zilizokuwa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akachukua upanga akaanza kuringa nao na kwenda rama na upanga kwa ile kama jeuri vile na kibri. Bwana Mtume akisema inna hadhihi almishya yakrahuha Allah, mwendo huu Mwenyezi Mungu anauchukia, illa fi mithli hadhihi almawatin, isipokuwa katika sehemu hizi Mungu anaupenda. Fahari inatakikana katika vita. Hapa Mungu anapenda mwendo huu. Abu Dujana akauchukua upanga ule akawa anaranda nao huko akiimba na gogi na madaha na madairo, akawa anaingia katika safu za watu, kapigana vita mpaka upanga ukarudishwa umepinda kwa kuwapiga makafiri. Akarudi nao kwa Mtume. Sasa siku ya Yamama, vita hivi vya Ghazwul Murtadi, Waislamu hawakuwahi kuona vita baada ya Mtume vikali kama vita hivi. Ni vita ambavyo kwanza vilitia hasara kubwa katika hufadhatul Qur'an. Waliuawa watu walikuwa wamehifadhi Qur'ani 500, 500. Ni hasara kubwa Uislamu kwa watu 500 wote wamehifadhi Qur'ani wanauawa katika vita vya Yamama. Walikuwa katika jumba la Musailamatul Kadhab lilokuwa ndani yake na kuta refu na bustani kubwa. Alipoona kwamba amezongwa na maadui, amezongwa na umma wa Kiislamu, Musailima akaingia ndani ya jumba lake lile akafunga na milango, na jeshi lake lote likawa ndani ya nyumba. Ikawa mtu hawezi kufungua wala hapiti. Watu wakitaka kuingia wanarushiwa vile vyembe ambavyo kwamba vikali kama mvua vinamiminika juu yao. Basi Waislamu hapa wakapata shida kubwa sana. Lakini kwa kuwa kuna abtal, watu walikuwa na mashujaa, Sayyiduna Bara ibn Malik akawaambia, jamani, nichukueni munibebe munirushe katika mlango ule, nitakufungulieni mlango. Imma an aftah lakum wa imma an astashhid, imma nifungue au nife shahidi. Na huyo alikuwa kijana mwembamba, hana mwili, watu wakimbeba wakimrusha anarushika. Kwa hiyo wakamchukua wakamrusha, akachukua kitu akafungua mlango, huku watu wanampiga kwa panga zao, akapata majeraha 30, lakini baadaye mlango kaufungua. Kaambia sasa, jamani, ingieni. Wakaingia. Walipoingia sasa, Musailima alipoona jeshi hilo limekuja, katoka mbio. Sasa alipokuwa ametoka mbio, nyuma yake ameshika upanga Abu Dujana, anamkimbiza kama mtoto mdogo. Katoka mbio Musailima, na huku nyuma alikuwa na Sayyiduna Wahshi ibn Harb. Na Wahshi kisa chake ni kirefu Waislamu. Vita vya Badr aliuawa bwana mmoja anaitwa Tuaima, na Tuaima alikuwa ami yake Jubair ibn al-Mut'am, na Jubair ibn al-Mut'am ndio alikuwa bosi wa huyu bwana anaitwa Wahshi ibn Harb, alikuwa kamilikiwa. Sasa alipokuwa ami yake kafariki, akamwambia Wahshi, unataka kuwa hori si mtumwa? Wahshi akasema ndio. Akamwambia basi mimi sitaki pesa, nataka ukaniulie mtu mmoja tu anaitwa Hamza. Huyo Hamza kamuua ami yangu katika vita vya Badr, kamuua mumewe Hindu na nduguye na mjombake, familia yake karibu nzima imeuawa kule. Kwa hiyo nenda katulipizie. Basi huyu bwana alikuwa hodari wa kurusha zile fumo ndefu zile, ikawa anasema mahala nilipokuwa narusha mkuki ule sikosi abadan. Alikuwa shujaa katika fani hiyo. Akachukua training kwa muda. Vita vya Uhud vilipokuja, akaingia sasa katika jeshi kuelekea katika vita vya Uhud. Anasema mie hamu yangu sio vita, nataka kwenda kuonana na Hamza tu, baadaye nipate huria. Basi feli vita vilipokuwa vinazunguka pale, akatoka mushiriki mmoja akamfuata Hamza, akamwambia Hamza, hal tubarizuni, je, unataka challenge wewe na mie? Akamwambia ndio. Wakatoka kando kidogo. Sasa kutoka kando vile, Wahshiyu ndo akapata nafasi ya kumuona Hamza kwa mbali. Anasema alipomuua kafiri yule, nikachukua fumo sasa, fakuntu ahuzuhu hasa, nikawa ninalenga sehemu ile ambayo najua ukifika utamuua.
Anasema fatarahtuha, nikauachia ukaingia chini ya kitovu chake Sayyiduna Hamza, ukatoka chini ya miguu yake. Ilikuwa ni ramya ambayo kwamba ni swaiba, kaingia chini ya kitovu, katokezea mpaka chini ya miguu, katembea step mbili tatu, kaanguka. Sayyidu Shuhada radhiyallahu anhu Hamza. Alipoanguka pale, anasema watu walipokuwa sasa Waislamu sababu walipata kipigo kikubwa katika vita vya Uhud, walipokuwa hawapo, nikaenda nikauchukua ufumo wangu nikaufuta futa damu ile, nikarudi nikakaa, nishamaliza kazi yangu. Baadaye katoka Hindu kawatembelea mashahidi wa Kiislamu, ikawa anawakata pua na masikio, kila mtu anamkata pua anamkata sikio. Baadaye kukatakata vile, akatengeza kidari cha pua na masikio, kisha akavua kidari chake cha dhahabu akampa Wahshi ibn Harb, akamwambia khudhu fa innahu athman, chukua hii na thamani kubwa, zawadi yako ya kutulia mtu huyu. Akachukua tena na herini za pua na masikio kazitengeza kutokana na vinyama alipokatakata Waislamu. Alikuwa shujaa, alikuwa katili mwanamke huyu, na kamtoboa kampasua mchana Hamza, kamchana katika tumbo lake, katoa ini akalitafuna bichi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia siku ya kumwona Hamza vile mpaka sauti ikasikilikana kwa kilio cha Mtume na huzuni alipokuwa nayo. Sallu alaihi. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kiweka wanted apatikane Wahshi popote au wao. Wahshi ikawa anazunguka huku na kule, anakimbia. Watu wakamwadvise, we kama utakwenda kwa Muhammad uombe msamaha, uingie katika Uislamu utasamehewa. Rudi katika Uislamu, itambue kwamba ni dini ya haki, Mtume atakusamehe. Siku hiyo akaona lazima mimi niende kwa Muhammad. Kaingia katika msikiti wa Mtume. Alipokuwa Mtume amekaa peke yake, akarudi akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Mtume akamuuliza, man ant, wewe nani? Akamwambia Wahshi. Mtume akashtuka, Wahshiyun qatilu Hamza, wewe ndio ulomuua Hamza siku zile? Akamwambia ndio. Akamwambia ijlis, kaa kitako, hadithni kaifa qataltahu, hebu nieleze umemuua vipi Wahshi, umemuua vipi Hamza? Akamueleza kama nilivyoeleza. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ughurba an wajhi, ondoka mbele ya uso wangu. Vipi? Na ushasilimu wewe tayari. Walislamu yajubu ma qablahu, na Uislamu unafuta dhambi zote zilizokuwa nyuma yake, lakini sitaki kukuona mbele ya uso wangu nikakumbuka namna ilivyokuwa katika vita vya Uhud. Basi alikuwa anasikitika Wahshi, anasema mahali alipokuwa Mtume, alikuwa akikaa Mtume anajificha nyuma ya sahaba asiuoneshe uso wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaona itakuja lini Mtume asahau habari hii. Basi alikuwa kila mahali akikaa Mtume anajificha na uso wa Mtume asipate kumuona mpaka Mtume alipokufa. Hakutoa uso wake mbele ya Mtume Muhammad. Bwana Mtume alipokufa, anasema ikaja zamu sasa ya mimi kulipiza kisasi. Fumo ile ile na mkuki ule ule nilomuulia Hamza nikauchukua siku ya vita vya Murtadin katika Hadiqatul Maut, katika bustani la kifo ambalo ni bustani la Musailama al-Kadhab. Anasema nikaingia, nilipomuona Musailima anatolewa mbio na Abu Dujana, nikauchukua tena mkuki wangu ule nikaurusha kwa mbali, ukaingia katika mwili wake ukapasua kama vile kisu kinavyopasua nyama. Kaingia katika mgongo wa huyu bwana ukampasua mpaka mwanamke mmoja alikuwa ndani ya nyumba akatoa ukelele, wa nabia, mtume wangu. Yaani mtume analia, wa mtume kauawa Musailima, mtume wangu. Mtume kishapasuliwa tumbo, Abu Dujana kammaliza pale pale. Hivi ndivyo walivyokwenda watu hawa waliodai utume baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha nini Waislamu? Abu Bakri alipokuwa katika nchi ya Madina ametulia, ukaingia ujumbe kutoka kwa makabila mawili, kabilatu Dhubyan wa kabilatu Abs. Makabila mawili hawa wameletwa na nini katika mji wa Mtume? Wamekuja kukompleni juu ya zaka. Angalia Waislamu, watu wanavyopenda mali, pesa ndiyo inaabudiwa wakati wa leo. Na Mtume kasema wakati huo, likulli ummatin ijlun, Kila umma watakuwa na kigombe chao wanachokiabudu kama vile Bani Israili. Wa ijlu ummati almal, na kigombe cha umma wangu ni hii pesa, mali. Tukiiona tunaambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mali Waislamu, mali iliwahi kumgeuza mbwa akaitwa marehemu wakati fulani kule Egypt. Kuna bwana alikuwa tajiri mno, anaranda na mbwa wake mahala popote alipokuwa naye. Kwa bahati mbaya kafa mbwa yule. Alipokufa mbwa yule, kamfanyia matanga ya aina yake na karamu ya aina yake, kwa sababu mbwa mpenzi kafa. Kila alipokuwa na penzi lake anatembea, mbwa yuko nyuma. Alipokufa kagharamika, watu kala pilau na biriani kwa sababu mbwa kafa. Waislamu walikuwa pale wakaona, vipi unafanya maskhara, unapoteza pesa, umma unataka pesa kwa ajili ya education, kwa ajili ya maendeleo na thakafa, wewe unalishia mbwa na unachukua sanduku ghali kwa ajili ya mbwa. Akawaambia, sikilizeni, huyu mbwa ni kipenzi changu, hakuna kama yeye, na pesa ni zangu, ninafanya ninavyotaka, na nyie pelekeni popote ripoti, mimi nishafanya hivyo. Watu wakaenda wakamsema kwa Sheikhul Balad. Sheikhul Balad ni kama mfano wa mzee wa kijiji. Wakaenda wakampa habari, njoo ushuhudie bwana mbwa anafanywa karamu. Sheikhul Balad akasema mbwa akafanywa karamu? Akamwambia ndio. Kaangua bakora yake, katoka mbio na jazba, atanitambua huyo leo, analisha karamu ya mbwa. Basi alipofika pale akawa ni mwenye kumkosa kosa bakora mbili tatu. Yule tajiri akamwambia, sikiliza mzee, ausani alkalbu qabla wafatihi, mbwa wangu alinihusia kabla hajafa huyu, akanipa wasia. Wasia gani? Kukosa kanihusia, ananiambia mimi nitakapokufa, khudh milioni junai, hizi pesa milioni junai, paundi milioni 1 za Kimisri nakupa. Milioni 1 hii utaigawa mara mbili, nisfu milioni utaifanyia matanga na mazishi, na utanunulia mimi sanduku ghali kwa ajili ya kifo changu. Eti mbwa anahusia hivi, na yule mzee anasikiliza tu, ehe, ikawa vipi? Akaambia na nusu nyingine milioni itakayobaki chukua mpelekee Sheikhul Balad, mzee wa kijiji ambaye ni wewe umekuja hapa na zongo, unataka kuzikosa wewe? Yule mzee wa kijiji aliposikia 500,000 junai akasema, ish gala almarhum, marehemu kasema nini? Anambia hebu rejelea tena. Anasikia ule utamu kwamba leo, kwa sababu ni ghafla, mtu hajapata pesa hizo mpaka anakuwa kishakuwa mzee, leo anasikia kwamba kaachiwa 500,000 pound. Anauliza yashgala almarhum, marehemu kasema nini? Mwambia marehemu kaniachia 1,000, milioni 1.5 nikuletee wewe. Sasa unababaika bure, unataka uzikose. Akasema a, nyie nendeni zenu, huyu mbwa wake anaweza kufanya anavyotaka popote. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya silahu liman arada qitala wal lisanu liman arada fasahatan. Mali ni silaha kwa mtu mwenye kutaka kupigana. Wanasema Waswahili, palipo na udhia penyeza rupia, yani kila kitu kitakuwa sawa. Na umepata penyeza rupia, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Utamwona mtu na kelele zake, akishachukuliwa akiwekwa pembeni tu utaona kama ambaye siye. Sheikhul Balad kamgeuza mbwa kutoka najasatul mughalladha kamwita marehemu. Ilikuwa bado kumwombea dua tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya pesa, naam, kwa sababu ya pesa. Sasa watu wametoka wakati huo, delegation hii ni kuja kwa Abu Bakri, wanamwambia Abu Bakr, namna zaka, hatutaki kutoa tena zaka, pesa zetu tunazipenda na ni ngumu Muislamu, mtu umeambiwa umechuma na hali ngumu ya maisha kama hii, umechuma pesa mwenyewe, jasho linakutoka, biashara zako zinakupeleka spidi, mara huku unasumbuliwa huku na hivi na hivi. Leo umepata pesa, unaambiwa sasa hiyo pesa ina fungu la Mungu linaitwa haqullah, na hiyo ni zaka kwa watu aina nane unatakikana kutoa. Yaani ya Rabbi, hawa watu hawajanisaidia chochote, mimi nahangaika mwenyewe usiku mchana, baadaye niwagawie tu niwape, kuna uzito. Ndio wanaume wakagoma, wakasema hatutoi tena zaka sisi. Ilikuwa tukimpa mtume na mtume kishakufa. Abu Bakri akasema wallahi law mana'tumuni iqalan, kama mtaninyima hamtoleta kamba iliyokuwa akifungiwa mbuzi wakati wa mtume, la uqatilannakum wala uqatilanna kulla man farraqa baina as-salati waz-zakat, Kila mtu alofarikisha baina ya zaka na sala nitampiga vita mpaka arudi. I'tabara, akawaona kwamba watu ambao wamekataa kutoa zaka sio Waislamu kabisa. Na leo tumegoma Waislamu kutoa zaka, umma wa Kiislamu umegoma. Mamilioni ya pesa waliokuwa nayo Waislamu wanaiweka pesa ile mpaka kufa kwao, lakini kutoa haki ndogo tu kwa ajili ya umma wa Kiislamu, fukarauhum, waliokuwa maskini wao, abadan. Na Mtume kasema wama manau, na hawatukataza watu hao matajiri wao azzakata, kukataza zaka, illa muni'u qatratan min as-sama, isipokuwa watanyimwa tone la maji kutoka mbinguni, baada ya watu kunyima kutoa zaka. Walaula albahaimi lam yumtau, na kama sio wanyama mvua isingenyesha kabisa, inanyesha kwa fadhila ya wanyama wadogo wadogo na hivi na hivi. Abu Bakr akawaambia, mimi sitoi ruksa ya watu kugoma kutoa zaka zao. Na kila mahali unapoona kwamba zaka imetajwa, imetajwa na sala. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aqimu as-salah wa atu az-zakah. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah wa atau az-zakah. Kila mahali kuna sala, zaka. Kwa hiyo mwenye kufarikisha baina ya vitu viwili hivi kakufuru. Abu Bakr kanyanyua upanga. Wale makabila wa Absi na Dhubian walipojibiwa vile wakahamaki, wakatoka katika mji wa Mtume wakiwa na hasira. Abu Bakr alipowatizama akaona hawa wamekusudia jambo, kusudio lao kubwa, hawa wanataka kuja baadaye kutuvuruga kama tulivyovurugiwa na nchi nyingine nyingine. Kwa hiyo akatoka akawaita masahaba wakubwa, akamwita Ali ibn Abi Talib, akamwita Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, akawaita na masahaba wengine waliobakia pale, akawaambia sikilizeni, innakum la ta'rifun anaharan tutawna am laylan, sahaba zangu hamjui nyie usiku mtavamiwa au mchana. Nakuta shari inakuja, na hawa watu waliotoka hapa sasa hivi wanakusudia kufanya jambo. Na kweli wale walikwenda kujiweka sawa, wakachukua na silaha, wakaunda jeshi kubwa, likaanza kuja ndani ya mji wa Madina kuja kumpiga vita Abu Bakr na watu wake. Kisa wameambiwa msitoe zaka, kisa wameambiwa toeni zaka kwa ajili ya, ndio wanakuja kupigana vita kwa Abu Bakr as-Siddiq. Omar, Abu Bakr na Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Ummi Maktum wakawa na wasubiri kwa hapo. Kaunda jeshi pale pale Abu Bakr kamwambia, qum ya Nu'man ibn al-Muqarrin, qum ya Suwaid ibn al-Muqarrin, qum ya Abdullah ibn al-Muqarrin. Hawa walikuwa watu watatu ndugu wote, Nu'man ibn al-Muqarrin, Abdullah na Suwaid ibn al-Muqarrin. Akamwambia haya ni majeshi matatu, tunakwenda katika visiwa vijiji vya kabila la Absi na Dhubian, tunawapiga vita mpaka watoe zaka. Wakatolewa jeshi hili likatoka, lilipofika katikati likawapata wale jamaa washaanza kuingia katika mji wa Madina. Pale pale wakawafukuza mpaka wakawatoa katika majabali. Wakifika katika majabali, wale watu wakatumia mbinu, wakachukua kirba kama plastiki za maji vile, zilikuwa za ngozi wakati huo, wakazijaza mawe ndani yake, kisha wakaliangusha kutoka juu ya jabali, likawa linatoa sauti ya kufadhaisha. Sauti ile ikawakimbiza ngamia na farasi wa Waislamu, wakashtuka, wakaona nini kiama, wakatoka mbio. Walipotoka mbio wakarudi mpaka Madina, wale wakawafukuza nyuma yake, kisha wakajiunda tena kwa fadhila ya Abu Bakr Siddiq, jeshi likarudi likawapiga vita mpaka wakasalim amri. Hivi akaimaliza Abu Bakr fitna hii ya watu waliokataa kutoa zaka na watu waliodai utume. Hakuna alodai utume tena baadaye pale. Lakini hali hiyo Waislamu inaendelea na itaendelea, na watatokea watu watakaodai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika karne ya 20 alitokea Sudan, anaitwa Mahmud Taha, alidai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawaambia, mimi katika kutumwa kwangu Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ilikuwa wakati huo wa Muhammad na sahaba zake Imefaradhiwa, lakini sasa watu wanapumzika, hawasali tena. Kwa hiyo kana ilikuwa ni past tense, yani fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Sasa mnasali nini nyie? Wakati ibada hii imeshapita huko, sasa hivi watu wajipumzikie. Nikasema wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka imani ikujae, kisha jaa imani pumzika, usifanye tena ibada. Sasa wanachuoni wa Kiislamu wakamwambia inna salata kanat haina maana kwamba ni fi'lu madhi naqis. Fi'lu madhi naqis inakuwa kana mbali, na kuna kana kwa maana ya istiqrari na thubut. Kwa hiyo kana aistaqarrat wa thabatat. Wakamwona hajui lugha ya Kiarabu maskini, anachukua maneno ambayo yeye mwenyewe hayatoweza kuyabainisha kwa watu wanayasema. Kisha maana ya yaqini pale sio ibada, kwamba ni yaqini na quwwatul iman. Yakini iliyokusudiwa pale ni kifo, yani muabudu Mola wako mpaka kifo kitakapokuja. Bwana huyu baadaye akauawa. Na wakati huo pia alitokezea Juha mwingine, lakini huyu alikuwa entertainer, akienda mahali tu anajisemea tu maneno yaliokuwa watu baadaye wanacheka, lakini yeye pia alidai utume na ni jambo baya hili. Jina lake likiitwa Tufaili. Nimekuhadisieni katika mwaka jana Tufaili alipokuwa akidai utume, na aliwahi kutamka akasema, mimi utume wangu jina langu naitwa Ahmad, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Mtume kaambiwa nabashiria mtume baada yangu mimi atakuja, anaitwa Ahmad. Kwa hiyo mimi ndo Ahmad. Tufaili anasema mimi ndo Ahmad. Watu wakamnakish, wakamuuliza miujiza yako nini? Akaitwa kwa mfalme mmoja, akasema miujiza yangu mimi ninajua lililokuwa ndani ya moyo wa mfalme, maana yake ninajua ghaibu. Mfalme akaona hili kubwa, mitume wote waliopita hawakujua ghaibu, wewe ndio unajua ghaibu? Akamwambia ndio. Akamuuliza, hebu nipe habari ndani ya moyo wangu sasa hivi ninawaza nini kama unajua ghaibu? Tufaili akamwambia, wewe ndani ya moyo wako unawaza kwamba mimi si mtume, wakati mimi mtume kweli. Katumia ujanja, na kweli yule bwana kamuita pale kwa sababu haamini kama mtume. Akamwambia hivyo, akamwambia haya, nenda nishakuamini. Maskara vile vile. Kasikia mfalme mwingine akasema, la, huyo mtu kwa nini mnamwachia anaeleza fitna hii, anadai utume? Hebu mleteni mbele yangu. Akaitwa, akaulizwa, wewe kaifa tadai nubuwa baada nabii, vipi unadai utume baada ya kufa mtume? Akasema ndiyo, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, ana Ahmadu nabii, mimi ndio huyo Ahmad, sio kwamba nadai, ndivyo ilivyo. Akamuuliza, nini alama yako kwamba wewe ni mtume? Akamwambia, alama yangu naweza kukikata kichwa chako kwa panga kisha nikakiregesha. Yule akamwambia, basi nimekuamini, kwa sababu kitakatwa kichwa na hakitorudi maskini. Kwa sababu nimekuamini. Alikuwa Tufaili huyu mmoja, kasali sala ya Ijumaa yeye na mwanawe. Sasa wakafika sehemu wakaulizana, akamuuliza mtoto wake, ile siku tulosali Ijumaa ilikuwa siku gani? Akamuuliza mtoto wake, eti siku tulosali Ijumaa ilikuwa siku gani? Si itakuwa Ijumaa? Sasa ilikuwa siku gani? Mtoto wake akawaza, akamwambia ilikuwa siku ya Jumatano. Akamwambia ndio, ilikuwa siku ya Jumatano. Twende, twende na kadhalika. Kwa hiyo hawa watu walidai utume baada ya mtume, wote watakaodai utume baada ya mtume wanakufuru na wana haki ya kupigwa vita. Ndugu zangu Waislamu, kulikuwa na mtu wakati huo alikuwa akiitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman, haya mambo yote ya fitna yalikuwa yakizuka, alikuwa na taarifa nayo, ilikuwa kishatonywa, kishaelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anaitwa katibu asrari nabii sallallahu alaihi wasallam, mwandishi wa siri za Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akipata jambo lolote hataki Waislamu wote wajue, alikuwa anamuita Hudhaifa, anambia Hudhaifa, kuna kadha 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 kadha. Na ilianzia uhusiano wake baada ya mtume kuitwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mwana wa Ubay ibn Salul huyu, kaambia Rasulullah, inna abi ala salati ala firashi almaut, ewe mtume, baba yangu yuko katika godoro la kifo. Taala litusalli alayhi salata aljanaza, njoo Sala ya jeneza, pengine Mwenyezi Mungu atamkhafifishia adhabu. Mtume kaondoka kwa ajili ya kuja kumsalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kifika njiani pale anataka kumsalia Mtume, Omar kamchukua Mtume kamwambia Rasulullah, atusalli alayhi wa huwa munafiq? Ya Rasulullah, unataka kumsalia mtu aliyekuwa mnafiki? Mtume akamwambia Omar, mimi sijafanya jambo katika maisha yangu mpaka niwe nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Maadamu Mungu hajasema nisimsalie huyu, acha tumsalie. Akitaka kusali Mtume akashuka Jibril. Jibril akashuka na aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usimsalie yoyote miongoni mwa hao wanafiki alofariki. Akaondoka Mtume hajasali. Mtume kaenda kando ya kaburi, akasimama katika kaburi yake akitizama vile anavyozikwa. Akashuka Jibril tena akamwambia, wala taqum fi qabri wala taqum ala qabri, wala usisimame juu ya kaburi yake, ondoka katika kaburi yake, pia usisimame. Mtume kaenda kando akasema, nitakuombea msamaha maadamu Mungu hajanikataza kukuombea msamaha. Mtume akiwapenda sahaba zake. Kashuka Jibril akamwambia, istaghfiru lahum am la tastaghfir lahum in istaghfarta lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, waombee au siwaombee hata mara 70 Mungu hatawasamehe, kwa sababu ni watu wamekufa na mihuri ya nifaq. Sasa kutokea wakati huo, kwa kuwa Mtume akasema wala tusalli ala ahadin minhum mata, usimsalie yoyote. Mtume akataka kujua ni wangapi, kwani wako wangapi? Akafahamishwa fulani na fulani na fulani na fulani, hao wote ni kundi la Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kamuita Hudhaifa, kaambia Hudhaifa, kila nitakayekutajia muandike. Mtume alikuwa hajui kuandika. Hudhaifa kaandika fulani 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 fulani, hao wote wanafiki. Man mata minhum fala tusalli alayhi, kamwambia yeyote atakayekufa miongoni mwa hawa usimsalie kabisa, kwa sababu Mungu kaniambia nisisalie mmoja wao. Kama mimi nitakufa wewe utabakia, basi watakaokufa baadaye hawa usiwasalie. Hudhaifa akapata sharafu hiyo. Ikawa akifa mtu, Hudhaifa anamtizama list, yumo haendi katika mazishi yake, kama hayumo anakwenda. Omar akasikia fununu kwamba Hudhaifa anayo majina ya wanafiki. Usiku akabisha nyumba ya Hudhaifa, kamuuliza, ya Hudhaifa, amaka asmaul munafiqin? Hudhaifa, je, majina unayo kweli ya wanafiki? Akamwambia ndiyo, lakini simuoneshe mtu. Omar akasema, mimi angalau ni favor kwangu mimi, nionyeshe tu. Hal tajidu ismi baina haula, lipo jina langu huko? Hudhaifa akacheka, akamwambia, una wasiwasi gani wewe? Akasema, sikiliza, lau nada almunadi yawma alqiyama anna an-nas sayadkhuluna aljanna illa wahida la khashitu an akuna ana dhalika alwahid. Siku ya Kiyama kama atanadi mwenye kunadi asema watu wote ingieni peponi isipokuwa mmoja tu, mimi ningeogopa Omar nisije nikawa ndio huyo mmoja atakayeingia motoni. Niangalie, je, jina langu lipo huko? Kama lipo nijue kabisa nijibadilishe. Hudhaifa akamwambia, bwana sikiliza, hii ni siri. Wama kuntu akshifu sirra nabii sallallahu alayhi wasallam, siwezi kuitoa siri ya mtume, sikwambii. Omar kaondoka, hakupata kuelezwa. Alipokuwa khalifa Omar kawaeka magavana, huyu hapa, huyu kule, huyu kule. Kamfuata tena Hudhaifa. Hudhaifa, unaonaje katika serikali yangu yupo mmoja katika listi katika magavana? Abu Hudhaifa, Hudhaifa ibn al-Yaman akamwambia, sikiliza Omar, mbona umekuwa na wasiwasi? Anasema watu wanavuruga na wakiingia mahali hawa wanaharibu kila kitu. Wewe niambie kabisa kama yumo ni muondoe. Hudhaifa akamwambia, sikiliza, katika serikali yako yumo mmoja katika listi umempanga ni gavana sehemu fulani. Omar akasema, shaharibu mnafiki nishamweka, niambie nani huyo? Akamwambia, la aqulu, sikwambii nani, hiyo siri, na mtume kaniambia nisiseme, basi mimi siwezi. Maadamu sikutoa siri hii mtume alipokuwa hai, siwezi kusema alipokuwa ameshakufa. Omar karudi nyumbani akawaza, fulani na fulani na fulani na fulani, nani ana tabia za kinafiki nafiki? Siku ya pili Hudhaifa ibn al-Yamani akasikia Omar kamuuzulu mmoja katika magavana wake, Akitizama yumo yule aliozuliwa katika listi ya wanafiki. Akamwambia Umar, umepata Umar, lakini hakumwambia nani. Basi ilikuwa siri. Kwa hiyo alikuwa nayo siri hii, na alikuwa na siri ya fitna. Kamweleza Mtume kwamba ziko fitna zitatokea, fitna hizo zitaanzia wapi na zitamalizikia nani? Kamweleza kila kitu, na Mtume alikuwa akijua habari hizi. Kwa hiyo Huzaifa alikuwa anajua mambo mengi kabisa, na huyu tutakuja kutaja siku za mbeleni katika habari yake kubwa alioshiriki katika kujenga daula ya Kiislamu katika ukhalifa wa Abu Bakr na Umar radhiallahu anhuma. Waislamu, kitu kikubwa alichokifanya Abu Bakri baada ya vita vya Murtadin na vita vya Mudda'i Nubuwa ni kuikusanya Qur'an. Nimetaja kwamba vita vya Yamama walikufa hafadhatul Qur'an, watu walikuwa wanahifadhi Qur'ani, watu 500 wameuawa katika vita vya Ridda. Kwa hiyo Abu Bakri akamwita Sayyiduna Umar, alikuwa mshauri wake mkuu, chief advisor, akamwambia Umar, inni ara anna alqatla qad istaharra ala hafadhati alquran. Ewe Umar, tizama ninavyoona watu wamekufa kwa wingi, tena watu wote walikuwa wanahifadhi Qur'an. Sasa akhsha in istamarra qatlahum, naogopa isije ikawa itaendelea kuuawa kwao fi mawatinin ukhra, katika miji mingine na mahala pengine na vita vingine, mpaka ikatia dosari ikawa Qur'ani pengine inapotea. Sasa Umar, mimi ninataka kukushauri kitu kimoja, ara an ajmaa alquran. Umar naye katoa rai hiyo vile vile, tuikusanye Qur'ani sehemu moja, tufanye iko mahala pamoja, kwa sababu watu watakufa wote, labda watu waliohifadhi Qur'ani wapi kwa hasara. Sasa tuikusanye Qur'ani hii. Abu Bakar akafikiria nani ahlul lilquran, akamwita Sayyiduna Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit akapata mwaliko kwamba unaitwa na amiri na khalifa Abu Bakar. Alipofika akamweleza, akamwambia, ya Zaid, anta shabun, wewe ni kijana mwenye nguvu, na vile vile kunta katiba alwahyi li rasulillah, ulikuwa mwandishi wa wahi kwa mtume, aya zikishuka unaandika. Katika waandishi wakuu alikuwa Zaid ibn Thabit. Kisha akamwambia, walam yakun hunaka man yattahimuka fi shay, na hakukuwa na mtu yoyote ambaye anakutuhumu kwamba una tabia chafu hizi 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 hizi. Sasa leo nimekuita hapa, nuridu an najmaa alqur'ani fi mushaf, tunataka kukusanya Qur'ani yote mahala pamoja. Unasemaje Zaid? Zaid hakumwambia kitu pale Abu Bakr, lakini alipoondoka kidogo Abu Bakr akamwambia Umar, ya Umar, kaifa naf'alu shay'an lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Umar, tutafanya vipi kitu ambacho mtume hakukifanya? Mtume aliacha hivi hivi Qur'an, hakuikusanya Qur'an mahala pamoja. Leo sisi tuzue jambo ambalo mtume hakulifanya. Umar akamwambia fihi khair, jambo la kuzuliwa, lakini ndani yake kuna khair kubwa, tulifanya. Abu Bakr akamwambia fihi khair, ndani yake nimeona kuna khairi kufanya hili, tulifanyeni. Abu Bakr alipomwambia vipi mpaka Zaid akasema, wallahi laqad kallaftumuni bi shay'in law annakum kallaftumuni binaqli aljabal lakana ashalu alayya min alquran, mumeniambia nifanye kitu, kama ingelikuwa mmeniambia nitoe jabali nilipeleke pahala pengine, ingekuwa sahali kwangu kuliko kuhifadhi Qur'ani niikusanye mahala pamoja. Kazi kubwa, kazi kubwa. Lakini anasema hatta sharaha Allahu sadri, mpaka kifua changu kikatulia. Zaid ibn Thabit, nikaanza kazi ya kuikusanya Qur'ani. Ilikuwa wapi Qur'ani hiyo? Ilikuwa katika nyoyo, vifua vya Waislamu. Watu walikuwa wamehifadhi Qur'ani. Ilikuwa imeandikwa katika mawe membamba. Kuna mawe membamba yale watu wanaandika Qur'ani juu yake. Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika jaridi ya mitende, imeandikwa pale ndani, imehifadhiwa. Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika ngozi aina mbalimbali. Hii ndio ilikuwa Qur'ani wakihifadhi humo, kila mmoja ana zake kaihifadhi katika sehemu fulani fulani. Kwa hiyo Zaid ibn Thabit akaanza kuwafuata mmoja mmoja watu walikuwa wamehifadhi Qur'an, akawaambia kwamba mimi nataka kuikusanya Qur'an, lakini kwa sharti sitomsikiliza mtu mmoja tu kisomo chake, Lazima niwasikilize watu wawili, huyu akisoma Suratul Fatiha peke yake asome na mwingine, nisikie kisomo chake huyu mbali, alafu nisikie kisomo cha mtu mwingine mbali, tena kwa sharti wawe wamesikia kisomo hichi kutoka kwa Mtume immediately, mubashara, ndipo nitakapokusanya na kuiandika Qur'ani hiyo. Kwa hiyo ikawa anakwenda kila sehemu za miji walikuwa Waislamu wapo, anamwambia mtu soma Qur'an, anasoma Suratul Fatiha mathalan, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho. Naambia basi kaiandika hivi, umesikia kwa Mtume hii, anatoa na ushahidi kadha kadha tayari, na yeye mwenyewe kahifadhi Qur'ani, anataka kusikia na rai za wengine. Sasa kisha anamuita mwingine, anamwambia soma na wewe, na mwingine anasoma, akiwa na ndo qiraa kile kile anaiandika. Akaendelea hivi Hudhaifa, Sayyiduna Zaid mpaka akafika katika sura inaitwa Suratu Tauba. Alipofika hapa Zaid akakwama katika Suratu Tauba, anakwama kwa mara ya kwanza katika masharti aliyoyashurutisha, ikawa moja imebidi likosekane, kwa sababu alipatikana mtu mmoja tu mwenye kuhifadhi aya ya mwisho katika Suratu Tauba. Akatafuta wa pili hakupata. Kila akiuliza anaambiwa wote walikufa katika ghazwa ya Yamama. Watu 500 si masahaba, wote walikufa. Sasa itakuwaje mimi nimeweka sharti kwamba lazima nisikie Qur'an kwa watu wawili, leo umesikia kwa mtu mmoja tu, siwezi tena kuendelea. Karudi kwa Abu Bakar, akamwambia Abu Bakar, Qur'an nimesikia lakini kutoka kwa mtu mmoja tu, jina lake anaitwa nani? Abu Khuzaimah al-Ansari. Abu Khuzaimah al-Ansari huyu ndio alikuwa kahifadhi aya hiyo moja tu, yeye peke yake, hana wapili wake. Na aya yenyewe iko mwisho mwisho wa sura At-Tauba. Aya inasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim. Hii aya hii ikawa kahifadhi yeye peke yake, hakuna wa pili. Ikabidi zaidi ya kwame pale kenda kwa Abu Bakar. Sasa tutampata wapi wa pili? Abu Bakar akamwambia, sikiza, sami'tu Rasulullah, mimi nilimsikia Mtume akisema shahadatu Abu Khuzaima al-Ansari yusawi shahadata rajulain, shahada ya huyu mtu mmoja tu ni sawa sawa na ya watu wawili. Mtume kajuzisha mtu huyu akitoa ushahidi yeye peke yake ni sawa sawa na ushahidi wa watu wawili. Kwa hiyo endelea na kazi yako, mtu huyu mtu huyu. Ikabidi aiendeleze Sayyiduna Zaid kazi yote mpaka kakusanya Qur'ani yote kaiweka mahala pamoja. Hii ilikuwa sharafu kaifanya Sayyiduna Abu Bakr, Qur'ani ikahifadhiwa. Kwa hiyo katika matukio makubwa ambayo yanatajika katika historia ya Abu Bakr ni kuwapiga vita watu walogoma kutoa zaka na kuwapiga vita watu walodai utume na kuwa ni mwenye kuikusanya Qur'ani sehemu na mahala pamoja. Baada ya kufa watu walikuwa wamehifadhi Qur'ani. Waislamu, kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda na Sayyiduna Abi Bakri katika miji ya Furs, kwa sababu Uislamu ulipotawala ilikuwa ni katika Jaziratul Arabia peke yake, na Mtume aliacha hivyo, na kulikuwa na daula mbili kubwa zilikuwa zina nguvu daula hizo, daula ya Fursi na ya Kirumi. Hizi bado zilikuwa ni tishio kubwa katika imani ya Kiislamu, na bado zilikuwa zina nguvu kuliko watu wowote. Kwa hiyo dola hizi zitakuja kusagwa sagwa kama unga wakati wa Abi Bakri na Sayyidina Umar ibn Khattab. Tuonane huko insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuisoma historia na wenye kufahamu Uislamu wetu na kuwaraghibisha watoto wetu wapate kuwa na hamu ya kuisoma historia ya Kiislamu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nastaghfiruka adiyanana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Rabbana inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام والزكاة والصدقات وكل معروف فعلناه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. والسلام عليكم وإلى لقاء آخر بإذن الله.